Amewatoa. Hawakumbuki Musa amesafiri na wao, hawakumbuki Musa vita ambazo amepitia, ili awete tu, kwa sababu yeye ana nafasi ya kupanda mlimani kwenda kumsikiza Mungu. Ni si kwa sababu ya tabu yake, ni kwa sababu ya tabu ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na baada ya Musa kuwasikiza, anakuja anawaambia, hivi ndivyo Mungu ameniambia, hii ndiyo njia tutakayopitia. Wanaanza hata kuipitia, wanaona haja na hitaji za mioyo yao. Bwana asifiwe. Lakini hapo walipofika chapter number 17, wakamnung'unikia Musa. Na walipomnung'unikia Musa, Biblia inasema Musa akawa tu mwaminifu, akarudi kwa yule Mungu alikuwa akirudi kwake kila wakati na kila muda. Bwana asifiwe. Sijui mchana wa siku ya leo ni kwa nini wewe huwa unachoka kwa haraka kwa kurudia yule Mungu ambaye siku moja you can remember ya kwamba alinipanguza machozi, ya kwamba huyu Mungu wakati nilikuwa kitandani ndiye nilililia akaniponya. Huyu Mungu ndiye nilimuinulia mwana wangu wakati alikuwa hana hivi na vile, lakini akanitendea. Bwana asifiwe. Ni kwa nini, wapendwa wa Mungu, why are we tired? Kwa nini hatuonekani kumrudia yeye ambaye aliye na jawabu ya hicho haja, ya hiyo haja na hitaji ya moyo wako? Bwana asifiwe. Wakati wote Israeli walinung'unika, Musa hakutafuta njia nyingine. Alielewa ya kwamba hata kama nilikuwa huko jana, hata kama nilikuwa huko juzi, hata kama nilikuwa huko asubuhi, bado saa 8 nitarudi na nitakuja na kile wanataka. Amen. Praise the name of the living God. It is my hope and prayer ya kwamba itakuwa ndiyo ni culture yako, ya kwamba in every obstacle ambayo unakutana nayo utakuwa na ujasiri wa kumrudia baba yako. Haleluya! Utakuwa na ujasiri wa kumwambia uliniponya magonjwa haya, ukaniponya haya. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema ya kwamba magonjwa ya kansa yamekwisha dunia hii. Amen. Praise the name of the living God. Si kusema ya kwamba magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengineyo ya kwamba yamekwisha dunia hii, lakini kwa neema za Bwana haujapatikana katika zile mitego. Amen. Kwa hiyo hata leo, hata wakiongeza waseme tuko virus number 4 now, si ni kweli? Si walitangaza hiyo na wakasema UK, sijui wapi, sijui wapi, wamefunga mipaka yao, hakuna ndege itapaa. Hatutaki kwenda huko, ndege yetu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Atatubeba, atatuweka kwenye kisima chetu, atatuweka mahali tunahitaji kutua. Praise the name of the living God. Haleluya. Kwa sababu hata hiyo all the viruses ambazo zimekwisha, si ya kwamba wewe ulijilinda, si ya kwamba ni barakoa na manana maji mengi ulioga. Ni kwa neema ya Bwana tumefika umbali tumefika. Is it not true? Praise the name of the living God. Kwa hivyo yeye ambaye alilinda, we are not going to be silly and stupid. What we are only going to do, we are going to give God all the glory and all the adoration and praise the name of the living God. Once we celebrate God and we decree ya kwamba wewe Mungu umetuleta umbali, umetuleta, hakika tutakuwa na sababu zote za kumwambia Bwana ni asante na kumwambia umetulinda, umetuhifadhi, umetuokoa. Biblia inasema ya kwamba walipomnung'unikia Musa wakaenda kwa Musa, wakanung'unikia Musa. Musa akarudi kwa Mungu akamwambia, nifanye nini na watu hao? Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua shida tuliyonayo inategemea na uhusiano wako na Mungu wako. Ndio maana unakuta ya kwamba ni lazima uwe na wakati mzito na mgumu unapoenenda mbele za Mungu, because you are not going there like a son. Hauendi kama mlili pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inahitajika tu, wapendwa wa Bwana, tufike kiwango cha kujiamini, tufike kiwango cha kujua ya kwamba uhusiano wangu na Mungu wangu ni mzuri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Lakini siku ya leo we are not serious with this God. We are not. We are not serious with this God. And when the battle comes, wakati vita vinapoinuka, ndio maana tunajikuta kushindwa, tunajikuta kulemewa. Ni kwa sababu gani?
Wetu ni yule kama sijui nitauita namna gani, ni uhusiano wa wakati wa shida. Praise the name of the living God. Hallelujah. I know in your phone book kuna watu unajua tu, unaangaliana, unajuana tu, yani hakuna wakati ambapo anaweza akakupigia simu, na ukiona unajua huyu leo kuna kitu anataka, because uhusiano wako na yeye ni wakati uko na shida. Wakati ambapo hana shida, wakati ambapo hana tatizo, hawezi akakupigia simu akujulie hali. Bwana Yesu asifiwe. Nasi hivyo ndivyo tumefika, ya kwamba hatuwezi, we cannot be in a position to call our God and only to say just a word of thanks. Praise the name of the living God. Anajua na siku ile atakusikia ukilia madhabahuni ni kwa sababu there is a problem somewhere. Hallelujah. Ndiyo ombi langu asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo, isije ikawe urafiki wako na Mungu utakuwa wakati unahitaji, wakati unajua kwamba ni mwisho wa mwezi, kwa sababu ninahitaji nimtongoze Mungu angalau anipe pesa ya kulipa nyumba. Hutaonekana mbele zake wakati watoto tu wamefukuzwa shuleni. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiangalia maandiko tumesoma, hatujamuona, hatukuona wana wa Israeli wakiletewa maji. Mungu anamwambia Musa, nitaenenda pamoja na wewe, enda pamoja na wazee, enda uchague kundi la wazee, uende mpaka kwenye lile jabali na ile fimbo yako, gonga ile jabali, litatoka maji na watu watakunywa. Praise the name of the living God. Ukiendelea kusoma that chapter, hautakuta wana wa Israeli ya kwamba sasa walichukua kondoo zao na mbuzi zao wakasema sasa tumesikia wamelalamika wakisema nini? Ulitulete huku jangwani ili utuue sisi pamoja na watoto wetu pamoja na mifugo yetu. Praise the name of the living God. I think God was expecting. Ni vizuri kulalamika, ni vizuri kuingia katika maombi na tuingie kwa kilio na kwa maombolezo, lakini baada ya kutendewa tuonekane tukirudi kukuja kusema ni asante. Haleluya. Lakini ukiangalia Waisraeli kila wakati ukiwaangalia utakuta tu wakati wanaporudi mbele za Mungu kwa manunguniko, kwa sababu maji imekwisha, kwa sababu chakula kimekwisha, kwa sababu maadui wameonekana, hawakurudi katika kwenda kumwambia Bwana ni asante, ni kwa sababu ya yale Mungu amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wa aina ile si uhusiano ambao ni mzuri. Bwana asifiwe. Si uhusiano ambao unafaa. Inakupaswa dada yangu na ndugu yangu, wakati na muda umekaa katika dhiki, umekaa katika kilio, umekaa katika hali ya kumwambia Mungu, ninataka tu nitetee, ninataka tu niinue, ninataka unisimamishe tena. Onekana pia ukienenda mbele za huyo Mungu kumwambia kwamba ninakushukuru kwa sababu ya yale umenitendea. Bwana asifiwe. Ninakushukuru kwa sababu umeonekana kuwa mwaminifu kwangu, umenipa hiki, umenitendea hiki hata leo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, unaona ya kwamba Hana na Elkana mume wake walikuwa wanaenda shule katika kwenda kila mwaka kutoa dhabihu za mwaka, wakatoe dhabihu zao za kumwambia Bwana ni asante, ni kwa sababu tumeona Januari na leo tuko Disemba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sijui mimi na wewe mchana wa leo kama tunaweza tukafika that level ya kuwa watu ambao si wa kunung'unika tu, lakini tuwe watu kila muda na kila wakati na kila muhula kwenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the living God. You can just come before God with your prayer, with your thanksgiving. Umwambie Mungu tu, nimekuja leo, sijakuja kuomba, Nimekuja tu kurudisha shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tu nikae na wewe. Praise the name of the living God. Lakini kuna watu ambao hata si mbali kwa hii church. Kuna watu utaona kanisani siku ile kitaumana. Siku ile kitaumana ndio utawaona. Lakini wakati akijaumana, they are very good, they are very busy. Praise the name of the living God. Amen. Praise the name of God. Kwa hivyo asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo, wapendwa wa Mungu, tafadhali kuwa mwingi wa kutokunung'unika, kuwa mwingi wa kumrudia Mungu, kuwa mwingi wa kumwambia ni wewe ninahitaji, ni wewe ninataka, ni wewe ninatamania. Moyo wangu tu ni wewe, moyo wangu ni wewe unalilia, moyo wangu ni wewe unahitaji, na utaweza kuona uaminifu wa Mungu regardless of all the storms. Wakati kuna mawimbi, wakati kuna vita, wakati kuna kuinukwa, wakati kuna silaha zimerushwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watakapoenda kwenye mahoteli makubwa, wapange mipango, waketi wapange mipango kwa sababu yako, na wewe unajua ya kwamba una representative katika huo mkutano. Si wewe, lakini Yesu wako yuko katika huo mkutano. Amen. Praise the name of the living God. Ya kwamba chochote watakachopanga katika mkutano, because you have a representative who is the Holy Spirit of the Lord, chochote watakachopanga kinyume na wewe, na yeye kwa sababu yuko pale, ataabort mkutano ule in Jesus mighty name. Praise the name of the living God. Lakini leo we don't have a representatives. Wakati mipango miovu inapangwa, tuko peke yetu, na ndiposa lakini lazima silaha itakapoandaliwa lazima itakujeruhi, lazima itanijeruhi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu tukapate kuomba. Ni ombi langu, ni tumaini langu ya kwamba mpendwa wa Bwana utajifundisha kumrudia Mungu, utajifundisha kunyenyekea na mbele za Baba wa mbinguni, utajifundisha kumwambia Bwana, sikuja kunung'unika, sikuja kulalamika, nimekuja tu nitoe dhabihu za shukurani kwa yale umenitendea. In fact, let me tell you, haifai hata sasa uwe na sababu ya kunung'unika. Inahitajika tu uwe na kipindi tunapoenda kumaliza mwaka kwa kuulizana na familia yako, ni nini hii tunaweza tukaenenda mbele za Bwana nayo tukamwambia asante, kwa sababu katika mawimbi yote ya korona hatujalala njaa, katika mawimbi yote ya korona hatujalala hospitalini, katika mawimbi yote ya vita na majaribu haya, hakika Mungu umetushikilia, umetuficha. Bwana Yesu asifiwe. Inakupaswa ushikamane pamoja na familia yako pale na nyumba yako, useme ya kwamba nimekuja na nyumba yangu mbele zako Baba yangu, kuleta tu dhabihu za shukurani, ili ninapoandalika kuingia mwaka ujao niingie nikiwa na agano pamoja na Bwana. Haleluya, praise the name of the living God. Hilo ndilo linalohitajika, ukaweza kuangalia, ukaweza kujiuliza, nimesafiri safari ngapi? Hebu imagine kidogo tu, just a second. How many kilometers have you traveled? Eh? From January to now. Umetembea kilomita ngapi? Wacha kwa mguu ukiwa ndani ya gari. Eh? Kama inaweza nyoroshwa hivi, umefika Ulaya na kurudi. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Na ukiongeza za miguu, hata ulifika mbinguni na mkaongea na Yesu na ukakuja. Bwana asifiwe. Lakini wewe huoni kitu umetendewa, hauoni sababu ya kwenda mbele za Mungu. Praise the name of the living God. May God help you. May God help me. May God help us, each and every one of us, that we will be in a position and to acknowledge everything that God has done unto us. Praise the name of the living God. That is only what God is looking. Mwathani agocwo. Mungu hakuna kitu kingine anaangalia. Nilisikia siku moja ya kwamba eti siku nikusikia, sina uhakika, ya kwamba eti mtoto wa Muhindi Kiatu chake cha kwanza anachonunuliwa huwa hakitupwi. Huwa wakati kinapomkataa ati anachukua anawekewa. Nawekwa tu. Siku ile atakuwa kijana mkubwa ama msichana mkubwa, akilete kiburi kwa wazazi, baba mzazi anavuruta drawer, anatoa kale kakiatu, anamwambia bana, Bwana asifiwe. You know, sometimes tuna watoto ambao they are so arrogant, hawaoni wewe kama ni kitu, hawaelewi mahali umewatoa. Wacha niache watoto. We are so arrogant kwa wazazi wetu, we cannot be in a position to appreciate mahali wametutoa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukiwa kiwango vile ulivyo, uletewe kale kakiatu ulikuwa ukivalishwa wakati ulikuwa mwaka moja, unaweza ukavaa? Bwana Yesu asifiwe. Imagine amekutoa from that kiatu, amekuleta to that level where you are. Sasa that is your mother and your mother. Think about God. Kama alikuvalisha kiatu wakati uliumbika kwenye tumbo la mama, akutolee hapo kwa kiatu ukwambie, unaona wakati hukuhitajika mpaka kutembea, mimi nilikutengenezea hiki kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umbali imekuja, it is me. Tuamini na tuombe. Jirudie tu moyo wako. It is not even how many hours ambayo tunatumia katika kuhubiri. It's about bringing the truth to you. For you, you can be in a position just to meditate where God has brought you. Every battle ambayo Mungu amepigana kwa niaba yako. Hebu inamisha tu kichwa chako kwa sekunde mbili. Anza kutafakari vile Mungu amekufanyia. Anza kutafakari kaburi ambalo liliandaliwa ni kwa sababu yako. Anza kutafakari ni kwa nini mimi nilisafiri na magari left, right and center, na hakika wakati mwingine nilikuta magari zingine zimeraruliwa, zimekaa hakuna kitu, lakini mimi nilienda safari na nikarudi. Angalia, I just think about it, just meditate about it, think about what God has done for you. Angalia saa hii ni chakula kilo ngapi ambazo umekula mwaka mzima. Kama unaweza kuiweka kwa magunia, how many kilos are they? And only God, ni Mungu tu ambaye aliprovide, ni Mungu tu aliyekupea kwa hekima yake, kwa maarifa yake. Hata wengine wetu hatukuwa na kazi ambao tunaweza tukasema ni kwa sababu kazi nilifanya, lakini hata wakati ulikuwa huna kazi, hata wakati unapokuwa na kazi, ni wengi wana mabilioni ya pesa, lakini wanachagua chakula. Tafakari ndani yako, muulize Mungu, kwani unanipenda kiwango gani? Umenileta umbali, umenileta katikati ya mawimbi haya magonjwa na maradhi, sijagonjeka, wana wangu hawajagonjeka, familia yangu haijagonjeka. Hebu tafakari ni nini hii Mungu nilifanya, na kwa sababu hakuna kitu ambacho tumefanya, basi uwe tuna dhamiri ya shukurani toka kilindini cha moyo wako. Baba wetu, katika jina na damu ya Yesu Kristo, tunakushukuru Baba wa mbinguni tukisema ni asante, ni kwa sababu ya nafasi nzuri na nafasi ya kipekee umetujalia na kutukirimia Baba wetu wa mbinguni, ili tutafakari Jehova Mungu wa rehema, habari ya kurudi na kwako Bwana wa mabwana. Tusaidie Jehova Mungu wetu wa mbinguni, ya kwamba kutoka leo na kuendelea tusionekane Jehova Mungu wa mbinguni katika kusanyiko la kunung'unika, katika kusanyiko la kuomboleza, bali tukahusike Baba wetu wa rehema katika kuhudhuria mbele zako kwa dhabihu zetu za sifa na za shukurani, tukikwambia asante Bwana wa mabwana. Wana wa Israeli walionekana kunung'unika, wakasahau na yote uliyowatendea, wakaonekana kusahau na jinsi miujiza uliyowatendea, maajabu uliyotenda mbele ya macho yao. Baba, katika jina la Bwana, shetani ambaye ni mwizi na mnyang'anyi alifanya tusahau ya kwamba umbali umetulete, alifanya tusahau ya kwamba vita tupigania, ya kwamba amefanya tusahau magonjwa na maradhi uliyotuponya na tukaingia katika kunung'unika. Baba, ni asante adhuhuri ya leo, ninakushukuru, ninasema asante.